Za mbingu za Jehova aliye hai. Ni kesi la kishetani ambalo mmekusudia kulifunga kwa sababu ya kuokoa vibaka hawa, kuokoa hawa waliokuwa walevi, kuokoa hawa waliokuwa malaya, kuokoa hawa waliokuwa magonjwa. Nasema katika jina la Yesu, ewe Rais Samia, ewe Waziri Kassim Majaliwa, ewe Makamu wa Rais Philip Mpango, ewe Waziri wa mambo ya ndani Masauni, ewe Spika Tulia Ackson, nasema katika jina la Yesu, aliyewaumba, aliyewafanya wawe hivyo, kesi ya kishetani ambayo mnanishtaki nayo, ondoeni katika jina la Yesu, ondoeni katika jina la Yesu, ondoeni katika jina la Yesu, ondoeni kesi, ondoeni kesi, ondoeni kesi ya kishetani mnayonishtaki nayo, ondoeni. Nafahamu sina tatizo la kufungwa. Mlishaua mtoto wangu, mkurugenzi mkuu wa uuaji wa taifa ameua mtoto wangu akisema ananituliza. Mwisho mtoto wangu mumemwacha kwenye ofisi, yupo anaendelea kuratibu mipango ya kunitesa. Alisema ameshikilia kesi, yeye ndiye anayetaka kunifunga, yeye ndiye anayetaka kuniua. Mkurugenzi mkuu wa uuaji wa taifa ameshikilia kesi, anataka kuniua, anataka kunifunga, lakini nawaagiza katika jina la Yesu aliye hai, damu yangu haitakuwa bure, damu ya mwanangu haitakuwa bure, damu ya mwanangu haitakuwa bure. Aishiriwe Jehova aliye hai, damu yangu haitakuwa bure. Niko radhi na kufungwa miaka yoyote nayotaka kuifunga, lakini klipu hii inayoongea jioni ya leo, klipu inayoongea mchana wa leo itabaki milele ikipiga kelele. Mtakapokaa popote itapiga kelele, mkiwa na wake zenu itapiga kelele, mkiwa na waume zenu itapiga kelele, mkiwa na watoto wenu, nayo itakwenda kulipa kisasi. Nawaagiza, sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina hatia kuponya wenye ugonjwa wa kisukari. Sina hatia, sina hatia, wala sihitaji kuomba kibali. Nahitaji kutoa ripoti, kutoa taarifa kwamba Mama Bega alikuwa anaumwa kisukari miaka 30, alikuwa Kigamboni pale. Huyo ni mstaafu wa shirika la bima nini kitu?
Maliasili na utalii.
Huyu ni mstaafu wa idara ya maliasili na utalii, alikuwa na ugonjwa wa kisukari tokea hapo. Yule mwanamke ametokea Dar es Salaam, alikuwa na ugonjwa wa kisukari tokea hapo. Wapo hapo waliokuwa wavuta bangi, wapo hapo waliokuwa wabakaji, wapo hapo waliokuwa wakabaji, wapo hapo waliokuwa na kansa, wapo hapo waliokuwa na ukimwi, wapo hapo waliokuwa na kisukari, wapo hapo waliokuwa na pumu, wapo hapo waliokuwa na shida wanyama, wapo hapo waliokuwa na baka na watoto, wapo hapo waliokuwa walevi, wapo hapo waliokuwa naumwa homa za mara kwa mara, wapo waliokuwa naumwa korona, wapo waliokuwa hafahamu zao hazieleweki, wapo waliokuwa wanatesa wake zao, wapo waliokuwa wanaumiza waume zao, wapo waliokuwa wadanganyi hapa. Nimefanya kazi ya kutangaza na kuhubiri neno la Jehova. Maisha yao yamebadilika, tabia zao zimebadilika, mwelekeo wao umebadilika. Sina kesi inayotakiwa kuijibu mahakamani katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Sina kesi. Sihitaji kuomba kibali cha kufanya kazi kubwa kiasi hicho. Nahitaji kutoa ripoti na taarifa ili muweze kuihakiki, ili muweze kujua kwamba kumbe kuna kiumbe anaweza kusaidia watoto wetu. Huyu binti ametokea Dar es Salaam, simama juu. Mama yake ni muuguzi, babake ni askari. Wameona binti anaharibika mkononi mwao, wamemtuma kwa gharama zao, wamemleta kwa gharama zao, wamesema akae hapa ili ikiwezekana ni Nasema waziri mkuu, nasema rais, mimi sio mtu wa kushtakiwa na kesi ya kishetani aliyonishtaki mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa baada ya kuua mwanangu akitafuta pa kujifichia. Nasema kidonda cha kuua mwanangu hakijapona na wala kunifunga hakupita alivyoua mwanangu. Niko tayari kwa kifungo chochote, niko tayari kwa mateso yoyote, niko tayari kwa mahangaiko yoyote, lakini mimi sio mwenye hatia, sina hatia. Na anasema hivi, kanisa litolewe kwenye uharamu lilikoharamishwa. Kanisa halihitaji process hizo, halihitaji kama swala wakisha sajili, kuna ruzuku na kuna kupitisha vitu bila kulipia. Wafute, wafute, wafute. Yesu alienda mahali akasema, hivi ni dhambi kulipa kodi kwa Kaisari? Ni vibaya?
Sio vibaya.
Akasema tungeweza tusilipe, lakini tusije tukawakwaza. Chukua ndoano, nenda kavue samaki. Wa kwanza utakayemkuta utakuta shekeli yule, njoo ulipe. Nami ninachosema kwamba shida ni mapato. Kanisa tuko tayari kulipa mapato, tuko tayari kulipa mapato, wala sio kile kila kimoja kwa mwezi, kwa mwaka. Hata mkiweka 500,000 kwa mwaka tutalipa, lakini mtutoe kwenye orodha ya uharamu, mtutoe kwenye orodha ya watu tusiostahili, tunaotakiwa kupitia unyanyasaji wa kila aina na mtu wa aina yoyote. Mimi nawaambia hapa ndo mwisho, hapa ndo mwisho. Kuhangaika na viofisi vya msajili havina kazi yoyote vinafanya vile vijana kutwa kucha kuhangaisha watu tu kutoka Mbeya kwenda Dodoma, kutoka Mbeya kwenda Dodoma. Havijui unalala hoteli shilingi ngapi, havijui unatumia gharama kiasi gani. Kinakwambia tu koma hii, kaweke koma hapa, kafute yote hii, kalete hadi kopi tatu, kalete hadi kopi tatu. Vijana hivi havijui hata maisha ni nini, havijui hata ubinadamu ni nini. Mmevikalisha ofisini, vimekaa kwa niaba ya shetani, vinafanya kazi ya kuhangaisha watu, vinafanya kazi ya kusumbua watu. Ni moja ya ofisi zinazofilisi nchi, vinapokea mshahara usio na kazi yoyote. Kanisa la kusafiri kwenda Dodoma, kwani naenda kuuza bangi mimi? Kwani naanzisha danguro mimi?
Bwana baba. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Mimi ninachosema sisafiri tena. Unisikie wote, yeyote uliye na kusudi lolote, hakuna adhabu mnayofikiria kunifanyia kama mlivyoua mtoto wangu. Hakuna. Unisikilize, kama mjawahi kufanya mazoezi ya kufunga mtu mpaka mnachoka, mtafunga mimi. Mimi mtafunga. Fungeni miaka 40, fungeni miaka 30. Mbingu siponitoa nitakuwa mfungwa nitakayekufa katika Kristo Yesu. Mbingu siponitoa nitakuwa mfungwa nitakayefungwa katika Kristo Yesu. Isipokuwa mbingu zikija kunitoa, wote mtakaohusika kuniweka jela, ninyi na vizazi vyenu mtakuja kuingia badala yangu, asema Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Mpandacho mtakivuna, kwa sababu katika hilo hamna faida yoyote, hamnufaiki yoyote chochote zaidi ya shetani aliyowaweka kwenye nafasi hiyo na miungu yenu wazungu. Hao ndio wanajua mbarikiwa kama watu kama hawa wakipata coverage, wakipata nafasi ya kuabudu sawa sawa, hawa wataachisha wabia unga wengi. Na biashara ya wazungu ni zile haramu haramu, wanajua hawa wataachisha mashoga wengi. Kwa hiyo watu serious kama mbarikiwa wawekeni mazingira magumu ya kusajiliwa. Sasa wasikie, sitaomba usajili, natoa taarifa. Mimi naabudu sisi kikosi kazi cha Injili, naabudu wazi wazi, hakuna yeyote mwenye uwezo wa kunifanya chochote. Sina kinamba chochote cha usajili wala sikihitaji, kwa sababu nahitaji kupewa tuzo, sihitaji kufungwa. Sio mtu niliyetakiwa kufungwa, sio mtu niliyetakiwa kuhangaishwa mahakamani, sio mtu niliyetakiwa kuuliwa kwa mwanangu.
Kweli. Kweli kabisa, kweli kabisa. Taji tuzo.
Sasa hii ni hoja imetolewa kutoka mbinguni, ni hoja imetolewa kutoka mbinguni.
Fungua Warumi. Fungua Warumi. Warumi sura ya 5. Kuja kitu kimoja uweze kuelewa. Na mnao rekodi, sio nikisoma tu andiko umeacha. Unaenda kurusha ya kwako. Wewe mnarusha na maandiko kwa sababu ndio yanayothibitisha. Ndio yanayothibitisha hicho ambacho kilikuwa kinanenwa. Kwa ajili ya muda tu. Warumi sura ya 5 mstari wa 19.
Warumi sura ya 5 mstari wa 19 inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi,
Inasemaje? Ndio. Watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja
Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja,
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuasi kwake mmoja, mipango ya mtu mmoja mmoja mwovu imepelekea dunia nzima inashabikia ushoga. Ni mtu mmoja mwenye interest na ushoga. Usije ukadhani wazo linaanzishwa na watu 10. Wazo linaanzishwa na mtu mmoja mwenye interest na ushoga. Utakuja kuzalisha nini? Mmoja. Aliyekuwa na interest na corona ni mmoja. Mwenye interest na sheria yoyote unayojua inakuumiza alikuwa mmoja. Chochote unachokiona kipo duniani leo kinakuumiza, ujue ni mmoja aliyekianzisha. Chochote kilichopo duniani leo kinakufurahisha, ujue ni mmoja aliyekianzisha. Ni mmoja aliyekuwa na interest nacho. Hata kama alishindwa, kuna waliokuja kukiendeleza, lakini mchango wa yule mmoja na lengo la yule mmoja wanaliheshimu mpaka